Dakika ya 40 Young Africans wanapata goli la kuongoza mkwaju wa penati ambao anauweka kambani Aurelio Depu, namba 9 wa klabu ya Young Africans, tayari ameanza kazi katika michuano ya kimataifa kwa mkwaju wa penati. Faulu ambayo kafanyiwa Pacome Zouzoua na goalkeeper wa JS Kabylie, ambapo umefanikiwa kumfanya Yanga awe na uongozi wa goli 1-0 katika kipindi hiki cha kwanza, ambapo bado mchezo unaendelea, ni dakika ya 42 mpaka wakati huu. Bila shaka Young Africans wanachokitaka ni kupata matokeo mazuri ya alama tatu na magoli matatu na kuendelea, ili wakae kwenye nafasi nzuri ya kushinda, lakini wanasubiria pia Al Ahly aweze kushinda mchezo wake dhidi ya FAR Rabat ili wajihakikishie hatua hii kutinga hatua ya robo finali. Lakini ukiangalia mchezo wa Ahly na FAR Rabat, bila shaka kuna dalili nzuri na kwenyewe, kwa sababu Al Ahly wameumiliki mchezo kwa kiwango kikubwa sana, wanashambulia sana, on target karibia 4. Maana yake ni kwamba ni swala muda tu Al Ahly watapata matokeo mbele ya FAR Rabat, lakini Young Africans wanahitaji kupambana kwa hali na mali ili waweze kupata ushindi mnono wa magoli 3-0 katika uwanja wa New Amaan Complex ambapo wenyewe wanapaita Guantanamo Bay. Bila shaka wanachokisubiria sasa hivi wana Yanga ni kuhakikisha kwamba wanapachika magoli mengine mawili. Kipindi cha kwanza mpaka wakati huu wana goli moja na tujui kitaisha hivi hivi au la, lakini kama wataongeza goli kipindi hiki cha kwanza itakuwa bora zaidi kwao, lakini pia hata kama watatoka kipindi cha kwanza wakiwa na ushindi wa goli moja, bado nafasi nzuri kwao kipindi cha pili waweze kupata magoli matatu, magoli mawili, ambapo iweze kuhakikishia angalau kwa nafasi fulani kutinga hatua ya robo finali kama Al Ahly watashinda kwenye mchezo wao dhidi ya FAR Rabat. Nikukumbushe mwanafamilia, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali kwa urahisi zaidi hapa hapa kwa chaneli yako pendwa ya Mam Media.